Tuko hapa katika kujitolea kwa shuruti yetu wenyewe, hatujashurutishwa na mtu kupanda miti, kuweka mazingira vizuri. Tupo tokea jana tumepanda hospitali, leo tuko tena tunaenda round about kupanda miti. Kwa hiyo nashauri akina mama wenzangu mjitokeze kwa wingi, tupande miti, kuondosha mmomonyoko wa udongo.
Nimekuja kupanda miti kwa ajili ya Mafia. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu wapande miti Tanzania nzima, wapande miti ili kuepusha mazingira mabaya yasiporomoke. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi kupanda miti.
Mratibu wa mradi wa Tuna Ndoto wilaya ya Mafia, Elisha Makia, amewaomba vijana, wanawake na wazee kisiwani Mafia kujitokeza kupanda miti katika mazingira yanayowazunguka ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ameeleza lengo la mradi huo ni kuhakikisha wanapanda miti 1500 katika wilaya ya Mafia na tayari wameshaanza kupanda miti zaidi ya 500 katika halmashauri ya wilaya ya Mafia, hospitali ya wilaya na kituo cha magari ya shamba cha sasa. Makia amesema kufanya hivyo kutasaidia kuweka mazingira safi na kupunguza hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo kwa sasa inasumbua duniani kote.
Tunashukuru makundi mbalimbali hapa Mafia pamoja ya jamii ambayo yamejitokeza kuungana na sisi katika upandaji wa miti ili kulinda mazingira katika wilaya ya Mafia. Tunaungana pamoja na serikali ya Mafia, lakini pia serikali ya Tanzania, tukiunga juhudi agizo la Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kila mtu anapanda mti, na sisi sasa kwa kuungana na wadau wengine tumeamua kuhamasisha jamii na makundi mbalimbali hapa Mafia ili kuweza kupanda miti. Lengo letu ni kupanda miti 1500, na tangu jana tumekuwa na harakati za kupanda miti halmashauri ya wilaya ya Mafia pale tumepanda kwenye barabara inayoenda bandari, na jana tumepanda pia hospitali ya wilaya ya Mafia, na mpaka sasa takriban miti 400, takriban miti 500 imekwisha kupandwa, na zoezi hili ni endelevu. Tunapanga tena wakati mwingine tutakuwa na makundi mengine na watu wengine na jamii nzima ya Mafia. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha watu wengine waweze kujitokeza ili kusudi tuweze kufanikisha azma hii ya kulinda mazingira yetu na kuyatunza kwa kupitia upandaji wa miti.
Baadhi ya wanavikundi vya sanaa na wamama wauzaji wa samaki wakavu bondeni Pwani Kilindoni ambao wamejitokeza katika upandaji wa miti huo wamewaomba wananchi wa kisiwa cha Mafia wengine kujitokeza kwa hiari yao kushiriki upandaji wa miti hasa katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha ili kuboresha mazingira ya wilaya Mafia.
Naomba vijana wote, vizee, akina baba, akina mama, watoto wote tupande miti ili tuondoshe ukame. Mwaka huu jua lilikuwa kali sana kutokana na ukame, miti hamna. Naomba vijana wote. Na jengine, kesho tunajiandaa na mwenge, karibu utakuja. Kwa hiyo naomba tupande miti, tumsaidie Mama Samia Suluhu.
Kwa hiyo usikae tu napika vitumbua, inatakiwa ardhi imee, na kumea kwa ardhi kupanda miti ndio inapomea ardhi, kupata mvua, kupata mimea mengine na kupata kuni za kupikia. Kwa hiyo na wale wanaokatakata miti ovyo na wasihi, kwanza kata mti afu panda mti. Sio unakata mti tu, kesho je utaupata wapi mkaa? Kwa hiyo namuunga mkono Mama Samia Suluhu, mwanamke mwenzetu kumpata rais Tanzania. Kwa hiyo hatutakuacha nyuma. Kwa hiyo wewe uko mbele na sisi utuweke mbele vile vile wanawake wenzio. Mafia ile ya zamani mwanamke ukaa uani hakuna sasa hivi. Wanawake ukija hapa utakuta na debe la samaki, mwanamke mwingine utamkuta anapiga zege. Kwa hiyo tunakushukuru kuwepo mwanamke mwenzetu katika urais. Mengi utatukumbusha, ndio maana tumejitokeza kwa wingi. Ile Mafia ya zamani sio ya leo. Njoo siku moja utuone, tuunge mkono na tutakubebea.
Naambia kina mama wenzangu tupandeni miti jamani, kwa sababu Miti ni tunatunza mazingira yetu kwa ajili ya kukata mikaa, matumizi mbalimbali. Kwa hiyo naomba kina mama wenzangu tujitahidi kupanda miti, sio mnakuja tu mnakata miti bila kupanda.
Mimi ni msanii wa Mafia Artist Group. Niko hapa na wenzangu, tunashikamana kwa pamoja ili kuiboresha Mafia yetu. Tukiwa kama wasanii, tukiwa kama kuna vikundi vingine, kuna Papa Potwe, kuna wachongaji, kuna Rumbunga. Hao wote tumekusanyika leo hapa kwa ajili ya upandaji wa miti. Tuko kwa ajili ya mazingira. Mazingira yetu oye! Mazingira idumu na idumu daima.
Naitwa Albano Filipo Libuda. Ni msanii wa movie kutoka Jahazi Media Mafia. Tumekuja hapa kwa lengo la kuunga mkono kauli ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na makamu wa rais Dr. Philip Mpango na Wamwenge kwa ujumla, kauli ya kupanda miti. Kama unavyoona kipindi cha kati kulikuwa na ukame sana, mipunga imekauka, miogo imekauka kutokana na nini? Kuto ukataji wa miti ovyo ndio imepelekea hali hiyo. Kwa hiyo miti ina faida nyingi sana, kwani miti tukipanda inatupatia maji, vile vile inazuia mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo nikipenda kuwashauri kina mama, kina baba na vijana wenzangu kwa ujumla na wadau wengine waje washiriki katika zoezi hili la upandaji wa miti.
Naitwa Mama Haida au Bihaido, diwani viti maalum tarafa ya Kusini. Nichukue fursa hii adhimu na adimu kuwashukuru kwa kunikaribisha, kwa kuniona na kujua umuhimu wa mheshimiwa wenu diwani. Lakini la pili ni wapongeze kwa umoja wenu wa kuungana katika vikundi na kuliona swala hilo ambalo sasa hivi linatiliwa mkazo na Mheshimiwa Waziri Jafo, utunzaji wa nini wa mazingira. Tumeathirika sana kwa ajili ya upotevu wa miti, lakini nyie naona ndio mnaanza kulichumbua kama ni chimbuko au ndio chanzo sasa hivi cha wilaya yetu kujipandia miti. Kwa nafasi hiyo niwashukuru sana.
Asante.
Na mimi ni donate kidogo mchango wenu wa kupeleka kwa wagonjwa. Nawashukuru sana na asanteni sana.
Chika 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 chika. Chichi chichi.